Assalamu alaikum. Hi guys, karibuni tena katika chaneli yangu. Kama ni mgeni usahau kusubscribe, kulike, comment na kushare, na pia usahau kubofya kengele hapo kando ili uwe wa kwanza kuona video yangu yote ninayopost. Na leo nimewaletea upishi wa pilau ya jodari ama pilau ya samaki kwa njia rahisi sana. Na kwa mahitaji yetu ni kama yafuatayo. Hapa tuko na jodari, nimetumia nusu kilo. Utaweka samaki wako kwenye sufuria, utaweka na chumvi kiasi, na pia unaweka na garam masala kidogo, alafu utaacha ichemke hadi ikauke. Ikisha kauka utaweka kando. Kama wangu sasa wamekauka, nitaweka kando. Tunaendelea na sehemu ya pili. Chukua sufuria yako. Mimi niliweka ghee vijiko viwili vikubwa, na nikaweka pia na mafuta ya uto ama mafuta ya kupikia kijiko kimoja. Na nimependa kuweka ghee kwa sababu ghee huwa inafanya chakula kiwe kitamu sana, hasa kwa upande wa pilau ama mchuzi. Lakini japo ghee huku upande wa kwetu sio rahisi, tunang'ang'ana tu. Na hapo kando huo ushakatakata mwenyewe vitunguu vyako, vitunguu maji nimetumia viwili vikubwa. Mafuta yakishapata utaweka vitunguu vyako kama ninavyofanya hapo. Hii ni ya faster faster, hauchelewi kabisa, yani hakuna story nyingi. Koroga koroga. Hakikisha vitunguu vyako visiwe yani vyeusi, vinafaa viwe golden brown ama vinafaa viwe vimeiva kiasi. Utafanya kama unavyoona kwenye video. Alafu utaweka ule mchanganyiko wa kitunguu saumu na tangawizi mbichi. Nimetumia kijiko kimoja kikubwa, hiyo nimeiponda ponda. Unaweka hapo, unaanza kukoroga, na hakikisha mkono wako usiwe kando, manake kitunguu saumu tabia zake kila mtu anajua huwa kinashika chini. Hapo ilibidi nifanye slow motion kwa sababu kila nikikoroga haraka haraka naona simu yangu nayo yatetemeka. Inshallah muwatch hizo ads ndio tuweze kununua stand. Haya, tuendelee na recipe yetu. Utaweka garam masala na link nitawekea hapo chini kwenye description box. Nishawahi kufanya hii, nimeifanya mwenyewe nyumbani na nimeweka kijiko kimoja kikubwa, na nikaweka bizari ya nyembamba kijiko cha chai, na nikaweka pilipili manga kijiko cha chai pia, na nikaweka pia na paprika, lakini sio lazima. Utakoroga vizuri. Hizo bizari nyembamba naona ni kama ni uzile, lakini nitahakikisha, na pia nitaandika kwa description box, kwa hivyo itakuwa rahisi sana kwa mtu ambaye hajaelewa ataelewa huko. Na hizo nimeweka ni pilipili hoho ni mbili, nimeweka rangi tofauti. Na hayo tumeweka ni maji. Maji nimetumia vikombe vinne. Na kwa nini nimetumia maji vikombe vinne? Kwa sababu mchele wangu nimeweka vikombe viwili, kwa hivyo maji yangu huwa naweka mara mbili yake. Kwa hivyo kama vikombe ni viwili, unaweka vikombe vinne vya maji. Na hiyo ni chumvi nimeweka kwa sababu ya ladha, kama mnavyojua lazima tuweke chumvi. Sasa tutafinika tuache mchanganyiko wetu uchemke ama utokote. Kisha fanya kama hivi. Sasa tutaweka ule mchele wetu, na mchele nilitumia vikombe viwili. Pia unaweza kutumia zaidi ama kidogo, lakini unakuwa makini sana na vipimo. Ukiweka mchele vikombe viwili, maji ni vikombe vinne. Hivyo. Na huu mchele mimi nimetumia unaitwa Riza, unaweza kutumia Sunrise, unaweza kutumia Fatma. Yani mchele ndio kama hiyo ambayo huwa natumia siku zote. Sasa ukishafanya kama hivyo utakoroga ili kila kitu kichanganyikane, na maanisha ladha zetu tulizoweka hapo. Ukiwa na spice yoyote ya zaidi waweza kuweka, na pia mi huwa naeka abdalasini ile nzima, lakini leo sikuwa nayo, kwa hivyo sikuweka na sio lazima. Na hapo nimeongeza chumvi manake nimeona ladha haijatokea vizuri. Tutaweka vile viazi vyetu na pia tutaweka samaki wetu. Baada ya kufanya hivyo utachanganya changanya hapo.
Kama ninavyofanya. Na hakikisha haukorogi sana, maanake ukikoroga sana basi mchele huwa unavurunyika, huwa hauwi vizuri. Unakoroga tu kidogo, finika na uache upikike kwa moto mdogo mdogo. Kama mnavyoona hapo tumefungua sasa na maji yetu yamepungua sana, lakini bado yako. Kwa hivyo uta confirm yani kama chumvi yako iko vizuri, kama iko sawa basi utaufinika mpaka ukauke, na kisha moto wako ni mdogo mdogo. Kama mnavyoona hapa umeshakauka, lakini mimi nilikuwa nafanya kosa moja, nilikuwa naanza kutoatoa wakati haujapoa kidogo, ndio maana ulikuwa ni kama unavurunyika. Sasa ikabidi niwache. Umechambuka mashallah, umetoka mmoja mmoja. Na huu mchele nimewambia nimetumia Riza. Asanteni sana kwa kuangalia hii video. Kama ni mgeni usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare na marafiki. Na pia usisahau kubofya kengele hapo kando ili uwe wa kwanza kuona video yangu yoyote ninayopost. Thank you so much.